Hoye! CCM hoye! Mama Samia safi! Makonda je? Mheshimiwa mwenezi wetu wa mkoa, mwenezi wetu taifa, Paul Christian Makonda, mdogo wangu, rafiki yangu wa siku nyingi, umeongea historia kubwa sana na nzito, na najua watu wengi walitaka wasikie hiyo kauli yako leo. Umeiongea, sitairudia sababu najua tulichopitia. Tumepitia mengi, tumepitia mengi, lakini tulianzia kwenye misingi imara. Tumekuwa marafiki, unakuja ofisini kwangu, unakaa, tunaongea. Kwa hiyo wewe ni ndugu yangu, naelewa na kuheshimu kwa misimamo yako. Karibu sana Monduli, na bahati mbaya tumesimama Makuyuni, lakini tungekaa kule ndani kidogo, ningekuchinjia angalau ng'ombe mmoja ule kwa heshima ya Wana Monduli wenzangu, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru mwenezi wetu wa taifa, amefanya ziara kubwa, amesema ya mikoa 20, amesema huu ni mkoa wa 6 sasa hivi ndio anaendelea. Hii nguvu, hii ari ndio tunahitaji kwa Chama cha Mapinduzi. Tunakwenda kwenye chaguzi mwaka huu, tunakwenda uchaguzi mkuu mwakani. Tunahitaji hamasa kama hii. Umekuja leo Makuyuni imesimama. Hongera sana, hongera sana. Hiyo ndio kazi ya hamasa ya Chama cha Mapinduzi. Kwa tunakusifu sana, tunakupongeza sana. Ya Monduli ya kwetu ni madogo sana. Uwanja huu hapa nilimwomba Mama Samia, rais wetu mpendwa, vitu viwili vitatu. Niliomba maji, niliomba soko la mama Mto Mbu, niliomba barabara kutoka Kigongoni kuelekea Selela. Na ilikuwa mkutano mdogo, yaani umetangazwa na inaanza. Tumepata soko la wamama, niliomba soko la wamama la Mto Mbu pale linajengwa soko Losirwa, lakini mfuko wa jimbo nikaweka milioni 20 za soko la mama Mto Mbu, lakini Losirwa linajengwa soko la milioni 500. Tunamshukuru sana Mama Samia. Lakini ndio siku hiyo niliomba mradi wa maji, mradi wa maji ambaye kakangu Aweso, ndugu yangu, nilimwambia kuna watu hawajawahi kuona maji ya bomba tangu uhuru. Nikamwambia huu mradi wasio kafikiri tunawadanganya, naomba tuusaini pale pale kwenyewe. Kwa hiyo tukasaini pale Nanja mradi ule mkubwa sana, Mungu atuongoze. Mradi wa mwisho kama ule alileta Mzee Lowassa miaka 20 iliyopita RDB. Kwa hiyo kwa kweli namshukuru sana Mama Samia, tumefarijika na tunamshukuru Mungu kwa yote. Mheshimiwa Makonda, mimi sina mengi ya kusema, tumefarijika sana leo, tuna ugeni mzito. Tumependa sana kumuona Waziri Aweso akiwepo hapa, mwenyekiti wetu mpya Mzee Sabaya, mkuu wetu wa mkoa, huyu kaka yetu anatulinda kwa busara kubwa na nyingi sana. Nakushukuru sana Mheshimiwa Makonda, asante sana, nawashukuru sana.
Mheshimiwa Mwenezi, moja ya wilaya ambayo ilikuwa na changamoto kubwa sana ya maji ni wilaya hii ya Monduli. Mheshimiwa mbunge wenu alipokuja katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ajenda yake namba 1 ni maji, ajenda ya pili ni maji na ajenda ya tatu ni maji. Pigeni makofi mengi sana mheshimiwa mbunge wenu. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kuona hilo alikuja kufanya ziara Arusha, na kuna siku alisimama hapa Makuyuni, alinipa maelekezo kuhakikisha tunamaliza tatizo la maji hapa Monduli. Nimekuja hivi karibuni Mheshimiwa Mwenezi, kama unakumbuka ulivyokuwa ziara kanda ya Ziwa pale Katoro Buseresere, ulinipigia simu siku ile nilikuwa hapa Nanja na saini mikataba miwili yenye thamani ya zaidi ya bilioni 27. Mkataba wa kwanza ni mkataba wa bilioni 7 kwa ajili ya kuyapeleka maji hapa Makuyuni, kwa ajili ya kupeleka maji Naiti, kwa ajili ya kupeleka maji Losimingoli na kwa ajili ya kupeleka maji Makuyuni. Nini maana yake? Wananchi wa Zaburi, wananchi wa Makuyuni juu wanaenda kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza.
Mheshimiwa Mwenezi, mradi huu utatumia mwaka mmoja na miezi 6. Maana yake wakati tunaelekea katika uchaguzi mkuu, maeneo haya yatakuwa yanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Lakini mkataba wa pili, Mheshimiwa Mwenezi, tunatambua kabisa jiji la Arusha tuna mradi mkubwa ambao umewekezwa na Mheshimiwa Rais zaidi ya bilioni 520. Mradi ule una uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 200. Ni maji mengi kuliko matumizi ya maji katika jiji la Arusha. Kwa hiyo maji yale tunaelekeza katika mji wa Monduli, mradi ambao tumeusaini zaidi ya bilioni 20. Chezea Mama Samia, piga makofi mengi sana kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenezi, mradi huu utakwenda katika vijiji 13. Vijiji vya Nanja, vijiji vya Reproko, vijiji vya Masalani Juu, Masalani Bwawani na maeneo mengine. Nini maana yake? Dr. Samia Suluhu Hassan ni suluhu ya matatizo kwa wana Monduli katika kuhakikisha wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mwisho, Mheshimiwa Mwenezi, mimi Juma Aweso ambaye nimepewa dhamana hii ya kusimamia Wizara ya Maji, sitakuwa kikwazo kwa Chama cha Mapinduzi na wana Arusha, wana Monduli kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Asanteni sana na Mungu tubariki sana.